Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wana Matuli na wana Morogoro Kusini Mashariki kwa ujumla, leo sisi tumeondokewa, lakini inawezekana mimi nimeondokewa kweli kweli. Mimi niseme ukweli wangu, kuna viongozi lakini kuna maalimu. Amesema neno shehe pale makaburini, na hata mheshimiwa diwani amesema hakuna kitu kizuri kama kuacha alama iliyo bora. Na amesema katibu wa Mvua, wana CCM tuacheni nini vile tamaa. Katibu aliyoondoka hana tamaa hata chembe. Katibu aliyoondoka, kuna baadhi ya watu walikuwa wanatumika kwenda kumpeleka kwa wagombea, anakwambia hela yako usichukui, mimi niko na tayari. Alinipigia simu mdogo wangu Bwana Lemomo, mwenyekiti wa vijana wa kata hii, usiku saa 5, yaani kama nimepigwa na shoti hivi, kwa sababu aliyeondoka alikuwa mlinzi wa ukweli wa amani na maendeleo ya kata kwenye chama. Tuna cha kujifunza hapa. Lakini wakati maiti yake iko hapa, kuna shehe pia alizungumza mema yake kwenye kusaidia kwenye msikiti. Yule shehe yuko hapa?
Asira. Tafadhali.
Wanasema inna ahada masuhula, kama yeye alianza kwa kukuahidi atatoa, ilikuwa ni shilingi ngapi?
210.
Kuna mtu hapa hapa atakupatia hiyo 210,000. Nenda kwenye ile gari yangu pale utapewa 200,000. Sijatoa mimi, ametoa mahali. Nenda sasa hivi kachukua 210,000. Limeisha hilo, si ndio jamani? Sijatoa mimi, ametoa mahali. Ni kwa sababu kama alikuwa ana nia ya kufanya jambo la sadaka, na sisi tupo tufanye kwa ajili yake. Ndugu zangu wana Matuli na wana Morogoro Kusini Mashariki kwa ujumla, uchaguzi uliisha, wabunge tuliapishwa, madiwani waliapishwa, lakini leo hii tukiishi kama tupo ndani ya uchaguzi, Mwenyezi Mungu ametuletea somo hapa kati. Mwalimu amepigia simu watu mpaka saa 4:30 akiwa na afya yake, lakini ilipofika saa 5 kasorobo Mwenyezi Mungu akamchukua. Sisi wote wanasema innaka mayitun wa innahu mayituna, sisi wote ni maiti. Mi hapa naweza nikaondoka nikafa muda wote. Mtu anayetamani kwa mbunge akawa sio mimi tena, akawa mwingine. Mtu anayetamani kuwa diwani wa kata hii akawa sio yeye, akawa mwingine. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tukifanya fitna zetu tujue kuna Mungu mbele yetu. Wanasema kuri aqa wa inqana mura, sema ukweli japo unafanyaje, unauma. Ndugu zangu wana Matuli, tumeondokewa na mtu ambaye kiungo mpatanishi kwenye kila sekta. Hatujui nani atakayefaa kukaa kwenye nafasi yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuletee mtu atakayekaa kwenye nafasi ya mwalimu. Sisi tusipange mtu wetu, tumkabidhi Mungu atuwekee mtu, ili tusije tukayumba na kuyumbishana, si ndio jamani? Maana hapa inaweza kana pale pale kusikia amefariki kabla hajapoa, kuna mtu kashampanga katibu wake hapa. Tunasema tuseme maneno, tuseme ukweli japokuwa unauma. Tumuache Mwenyezi Mungu atupangie katibu kata wa Matuli ambaye mwenye sifa zitakazokuwa kama za huyu, ambaye atakayeweza kutuunganisha. Hakuna kitu kigumu kama kuondokewa na mzazi. Wenzetu Kwenye mji wao hapa wameondokewa na baba, wameondokewa na mjomba. Mimi yule alikuwa mjomba wangu kwa sababu mimi mama yangu Mlambiki. Kwa hiyo yeye alikuwa akiniita mjomba. Kama kuna kitu kinaniuma, alinipigia simu, nipo kwenye basi tunakwenda kwenye kamati Gairo, nipo na makelele mengi, nikampigia mjomba, nitakupigia. Nilipokata nimesahau, saa 5 usiku nasikia kafa, kinaniuma mpaka sasa hivi. Hili ni fundisho. Sisi ni wa hapa, tupo kwenye safari, tunafanyaje? Tunapita. Kama kuna mtu anatengeneza chuki akiamini anaishi milele, anajiongopea.